Wa Azam TV popote pale ulipo, na hii ni kuelekea siku ya Simba, Simba Day, ambapo kesho Simba wamewaalika mabingwa wa zamani wa Kenya, lakini timu pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kutwaa kombe la washindi barani Afrika mwaka 1987, Gor Mahia ya Kenya.
Wewe pita 70 ujue ukisogeza mbele umeipiga teke.
Tayari kocha hapa Charles Akono akiambatana na Philemon Otieno, nahodha wa timu hii, wapo tayari, na Charles Sebastian ndiye ambaye anaongoza mkutano huu baina ya wanahabari na makocha wa timu zote mbili.
Habari za saizi ndugu zangu waandishi wa habari.
Sawa.
Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha kwa niaba ya mashabiki, wapenzi wanachama wa Simba Sports Club, lakini pia wapenzi wetu wa soka ambao wanaifuatilia Simba Sports Club mahala popote ambapo wapo. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa tumebakiwa pengine na siku moja au saa chache kabla ya kushuhudia tamasha la 16 la Simba Day. Tangu mwaka wa kwanza linaanzishwa tamasha hili kubwa kwa sasa Afrika. Tunaenda kutimiza tamasha la 16. Si kitu kidogo, si kazi ndogo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini wale wote ambao mnaangalia saizi, wale wote ambao mnafuatilia press conference hii, tutaenda kushuhudia awamu hii au tamasha hili la 16 la Simba Day. Miongoni mwa yale ambayo tumewaletea hii leo kabla kocha wa Gor Mahia lakini pia nahodha wa Gor Mahia kuzungumza, kuna taarifa chache ambazo nilikuwa nataka kuwafikishia wale wote ambao wamepanga kufika siku ya kesho. Ratiba inaonyesha mageti yote ambayo yataruhusu mashabiki kuingia uwanjani yataanza kuwa wazi saa 2 kamili asubuhi. Wewe mpenzi mshabiki, mwanachama wa Simba Sports Club uliopo kokote pale ambapo umepanga kuja kushuhudia tamasha hili kubwa, kushuhudia burudani ambazo zitapatikana siku hiyo ya kesho, mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi. Ikifika tu saa 2 asubuhi tayari mageti yatakuwa yameshafunguliwa na kila mmoja ataenda au ataingia ndani ya uwanja kukaa mahala ambapo tiketi yake inamruhusu yeye kukaa hapo. Kwa yale maswali, mageti yatakuwa wazi saa ngapi, saa ngapi, tumeamua kuweka mageti wazi mapema ili mashabiki waanze kuingia uwanjani mapema, kuepusha wale wa dakika 10, 15, wa mchana zaidi wa jioni, kwa tumeweka hilo mapema ili mashabiki waweze kuingia uwanjani mapema. Na ukiingia uwanjani mapema si kama unaingia tu uwanjani unaenda kukaa, utakuwa na burudani nyingi tofauti tofauti, burudani mbalimbali ambazo wewe ambaye umeingia uwanjani mapema zitakufanya kuwa mwenye furaha na raha kama ilivyo siku yenyewe. Miongoni mwa burudani ambazo tutakuwa nazo ni mechi ya Simba Veterans, wachezaji wa zamani wa Simba Sports Club, wana timu yao bora, na si wachezaji tu, wachezaji ambao wamefanya vizuri. Simba Veterans watakuwepo siku ya kesho kucheza mchezo wa kirafiki, tutakuja kufahamu watacheza na nani, lakini pia tutakuja kushuhudia management ya Simba Sports Club ikicheza mechi ya kirafiki. Hii management ikiongozwa na CEO Bi Zubeda Hassan Sakuru pamoja na watendaji wengine wote watapatikana kwenye timu hii ya management. Tutakuja kuwataarifu pia watacheza na nani. Lakini pia tutakuja kushuhudia mchezo mwingine wa timu yetu ya vijana youth itacheza mchezo wa kirafiki, lakini pia tutakuja kushuhudia mechi ya wadhamini wetu kwa maana sponsor watakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki, bila kuwasahau wanadada wetu Simba Queens nao watapatikana siku hiyo ya kesho kuendelea kutoa burudani kwa wale wote ambao watakuwa wameingia uwanjani mapema. Haitaishia hapo. Kwa wale ambao wameingia uwanjani mapema, kama tunakumbuka, tumeona, tumesikia, tumefuatilia juma lililopita meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally alimtambulisha msanii, main artist ambaye atatumbuiza siku hiyo ya kesho, Mbosso Khan atapatikana kwa maana burudani ambayo itapatikana kesho. Mbosso ni miongoni mwa watu ambao watatoa burudani siku hiyo ya kesho. Nadhani tunafahamu na vibao vyake ambavyo anatamba navyo sasa hivi, tutaburudika naye. Lakini pia Chino Wanaman atapatikana siku ya kesho, burudani itapatikana ya kutosha kutoka kwa Chino Wanaman. Lakini pia Joh Makini ametambulishwa jana, tutapata burudani yake ya kutosha. Lakini pia kuna wasanii wengine wawili watatambulishwa siku hii ya leo.
Kuelekea kwenye hilo tamasha la Simba Sports Club, kwa maana Simba Day siku ya kesho, nao watakuwa sehemu ya kutoa burudani siku hiyo ya Simba Day. Kwa hiyo ndio maana mageti yamefunguliwa mapema ili kwenda kushuhudia hizo burudani zote, lakini hatutaishia hapo, tutakuwa na surprise nyingi kibao, vile vitu ambavyo hatujatarajia au hatujawahi kuviona na pengine itakuwa mara ya kwanza kuvishuhudia, tutaenda kuvishuhudia kesho kwenye siku ya Simba Day. Kwa hiyo wewe ulikuwepo nyumbani, ulikuwepo katika maeneo mengine tofauti tofauti, jitahidi uwahi mapema, mageti yatakuwa wazi saa 2. Wewe kama ushakata tiketi yako na mzigo tayari umeshakuwa sold out, njoo mapema uwanjani, burudani hizo tutakutana nazo, lakini pia tutakuwa na surprise superb kabisa siku hiyo ya kesho. Mara baada ya hivyo vyote ndio tunakuja sasa kwenye mchezo mama. Timu ya Simba Sports Club tunacheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki na mabingwa wa zamani ya ligi kuu ya Kenya, Gor Mahia, na hapa mbele yetu yupo kocha mkuu Charles atakuja kutueleza maandalizi kiufundi, lakini pia yuko nahodha wa Gor Mahia na atakuja kutueleza kiufundi kuelekea mchezo huo. Kwa hiyo walau kwa uchache nimewapitisha kwenye vile ambavyo tutaenda kuvishuhudia katika tamasha letu hiyo kesho, lakini pia burudani na vile vyote ambavyo tutapatikana siku hiyo ya kesho. Sasa tuje kwenye eneo la kiufundi, tumkaribishe kocha aeleze amejiandaaje, amepokeaje na ana furaha kiasi gani kuwepo sehemu ya historia la tamasha hili kubwa la Simba Day, tukiwa tunaenda kutimiza tamasha la 16.
Unajua kurekodi? Inaenda namba hizo au inaenda.
Atatueleza hapo, alafu kisha atakuja kuongea yale ya kiufundi na pia waandishi wa habari tutapata nafasi ya kuweza kumuuliza maswali ya kiufundi kuelekea mchezo huo. Kocha Charles, karibu sana. Okay, welcome. You can talk about tomorrow.
First of all, good afternoon to everybody. We are very happy to be here. It's a privilege to be part of this celebration. Simba, as we all know, a very big club, and it's a Simba Day on Wednesday, and so we are grateful for the invitation. Of course, we are here to proceed from the things we've done. 4 weeks ago, we've started training, and we believe that we've had a couple of matches, and we know there's progress from our boys. But this time around, this will be our biggest match. And of course, it's very important for us to present ourselves very well before our league starts. There has been a lot of information that we've given the boys, and we believe they have to retain it and process in the game of play. And so we're looking forward to the Wednesday match, tomorrow's match. For us, like I said, it's a training match, but a very big one. And because it is compared to the matches we played, this is a different level, and we want our boys to ready for the task. We are very confident they will present themselves very well, and we believe to have a very good match tomorrow.
Naomba tukaribishe maswali kwa kocha Msaba.
Thank you very much, Coach. Good afternoon.
Afternoon.
I want to understand some few stuff. How are you going to take the match? We understand that the exhibition match, it's a friend game. Are you going to take it serious or part of the preparation? As you said, 4 weeks before you were in a preparation for the next season. That's first. But secondly, is there any player won't be available tomorrow according to the international duties or what in your squad?
First of all, it is a match that we've taken it serious. Obviously, like I said, the friendly matches that we've played cannot be compared to Simba's match. And so it is very important for us to do well. We've had a couple of matches, we've given them a lot of information, and for us, it's important to retain that information and process it on the field of play. And that is why we're looking forward to for our boys to do well in tomorrow's match. But it's not a match that we are just coming to joke. We are serious. We want to progress from where we are to a different level. Obviously, it will give us a certain level of understanding where we are if we're able to play very well and process the information we've given them. And so it's very, very important for us to do well. It's not like we are here to have fun. No. We are here, we mean business, and we want to, but of course, we are in our pre-season progress, and we've done well, very well in the matches we've played.
And we believe that tomorrow is another task for us, but a task that is cannot be compared to what we've done in the past. And so it's important to present ourselves very, very well.
Okay. Will you miss any player?
Come again?
Will you miss any player from the international duty?
Oh, of course, our national players, we're hoping for them to come tomorrow, immediately after the match. Is it today? Today, they are playing today. And so immediately after the match, they will have to be here, come back here, and we'll see how we go about it. Of course, we've started with a group of players, and we are very familiar with them. We know what they can give us. Obviously, they are national players, and so we consider also the fact that they have that exposure, and so they will come and help us play, have a good team and play tomorrow.
How many of them?
Five of them.
Swali lingine naeka
Coach, welcome to Tanzania.
Thank you.
I wish to know something. Historically, how do you know Simba?
Oh, well,
But that's first question. Secondly, will you going to miss all the new signings like Siraji, Kibwage, Bandi, and Kenya One Omondi?
First of all, your first question, of course, Simba is a known club. I once know that they play my former club, Asante Kotoko. They were invited here. I know all that. So we followed them, but not closely. We have the players you're talking about. Some of them, after the CHAN, were dropped, so they are with us, and the rest will join us tonight. So we have the Siraj and the names you're talking about there.
mwingine mwenye swali au tuame kuelekea kwa mchezaji. Naeka tena
It's a new challenge for you. It's the first season with Kogalo.
Gor Mahia.
It's a Kogalo. Okay, how do you expect from a new challenge?
Well, it's a refreshing one. It's a good challenge. I've been in Ghana and trained most of the big clubs, being also part of the national team. I had the chance to go to the national, but internationally, I've not been out. And so this is a very good challenge, and I've taken that in good faith. I strongly believe that with good work, good understanding, and the level of play and where we want to go, if of course the players get that level and understanding, we will do well. But yes, it is a big a new challenge for me.
mwingine mwenye swali au tushift kwa player.